Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah, yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, fala yajlis, asijaribu kukaa, ala maidatin, kwenye meza, yushrabu alaiha alkhamru, inanywiwa meza ile pombe. Umetoka na marafiki zako, sio? Mukaenda mahala fulani, kisha mkakaa, kama ni hoteli, kama ni baa, ukasema ya kwamba mimi nitakunywa soda, lakini hao marafiki zangu wanakunywa nini? Pombe. Meza ni hiyo moja moja kwa moja. Kisheria haufai kukaa kwenye meza hiyo. Kwa sababu gani? Meza ile imefanya nini? Imezungukwa na pombe. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2360. Wa in lam yakun shariba, anasema hata kama mfano hanywi hiyo pombe, walakin, lakini la budda min an yazula linsanu, hana budi yule mwanadamu aondoke, anil munkar, kutokamana na sehemu yenye uovu, in lam yastati an yuzila, ikiwa hawezi kuuondoa ule munkar. Kama huwezi kukataza ile pombe, ukawaambia jamani, Allah ameikataza pombe, kama huna uwezo huo wa kuikataza ile pombe, ondoka mahala hapo, usikae, nenda zako. Wa hadhihi qaida, na huu ndiyo msingi inda alulama, kwa wanavyuoni. In lam tastati, ikiwa hautoweza, antuzila almunkara, kuuondoa uovu, fazul an, ondoka kwenye uovu huo.